Tunaweza kuwaalika wasiokuwa Waislamu tukafuturu nao? Mnauona huo eh?
Ndio.
Na ni kweli kwenu mushkeli huo
Sio mushkeli.
eh? Sio mushkeli, lakini kuna baadhi ya watu ni mushkeli na hawataki kusikia jambo hilo. Mimi nikamwambia mtu mmoja kwa siri siri, lakini nikamwambia kuna mambo makubwa we nikikwambia mwenyewe utashangaa katika dini. Nikamwambia unajua kama Muislamu anaruhusiwa kumuoa Myahudi? Sasa tizama, kula futari na kumuoa hatari kwa nyie. Nawauliza,
Oa
walmuhsanati, soma hiyo aya, walmuhsanati minan nisa, mpaka mwisho utakutana na jambo hilo la hatari kabisa, kwamba tunaweza sisi Waislamu tukaoa wanawake wa Kiyahudi na wanawake wa Kinaswara. Aya mpaka leo inafanya kazi. Sasa hili la kuweza kumuoa Fausta na lile la kufuturu naye, baya lipi? Sasa nyinyi mnajiamulia tu, hamjui bwana, mnakuwa wakali kweli kweli. Fai haifai, haifaije sasa? Maida, sawa sawa, Suratu Maida, Suratu Maida aya ya 5. Leo alyawma uhilla lakum, inaanza ile aya.
اليوم أحل لكم
واليوم أحل لكم الطيبات طعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم.
Umeona kazi hiyo? Hii hapa. Alyawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitabi hillun lakum. Umeona ngoma hiyo? Wa ta'amukum hillun lahum. Alafu wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitab min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina. Nenda kaisome aya hiyo. Awa wal muhsanat minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina, Mayahudi hao, wanawake wa Kiyahudi.
tena min qabli
Awapi unabaki tu ugomvi wa wanachuoni, je, ni hawa au wale? Utakavyojibu unaingia.
Asalie Bwana Mtume.
Msalimu Mtume Muhammad. Utakavyojibu hawa au utakavyojibu unaingia, kwa sababu hii aya ghairu mansukha, iko mpaka leo.
Ghair mansukh.
Aya jana sikia bado ipo mpaka leo. Sasa acheni kufikia pahala mkahukumu hukumu, wenzenu wamesoma sana mpaka wakiulizwa wanajibu. Tumeelewana vizuri eh? Tunasema bana, mtu mmoja akaniambia mimi sijui, hapana hiyo aya. Kwa hiyo kumfuturisha na kumuoa mbaya ipi? Umemuoa kabisa, unalala naye, mnajifunika shuka moja. Unasemaje Sheikh?
sheria.
Unasemaje Sheikh Mwinyi? Bado una hoja na mie? Bado una hoja na mimi kwenye mtandao huko? Utaniambiaje? Naanzisha mjadala mwingine. Basi wala tasalu, la tasalu anil ashiya in tubda lakum tasurukum, msije mkaulizia vitu mkijibiwa vitawachanganya zaidi.
Allah Allah Allah. Sallu ala nabi. Tubda lakum tasukum.
La tasalu an ashiya, Mungu anasema katika Qur'ani, msiulizie vitu fulani, in tubda lakum, mkijibiwa tasurukum, vitawachanganya zaidi. Sasa mmechanganyikiwa leo hapa, na hakika kabisa mmechanganyikiweni hivyo hivyo, kwa sababu hamtaki kusoma. Lakini Mungu anasema katika Qur'ani hiyo hiyo, la yanhakumullahu la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini an tabarruhum wa tuqsitu ilayhi. Ni aya, Mungu hakukatazeni kwa wale ambao hawakupigeni vita katika dini. Sio dini yenu, wao wana dini yao na nyinyi mna dini.
Lakini hawapigi vita. Antabarruhum, kuwafanyia wema.
Salu ala nabi.
Watuksitu, na kuwafanyia uadilifu. Hiyo aya msiulize ulize vitu, wakati mwingine wenzenu tuko fresh. Jazba kwenye dini, huu mchezo hautaki hasira. Na unapoamua kutoka mbele sasa kusema vitu, useme na hoja. So unasema kwa fikra yako, acha. Acha kabisa, utaharibu. Mtu akakalia kiti kama hichi kajiamini. Mmeelewa vizuri? Haya, ngoma hiyo unaambiwa nenda kampose Rose. Unasemaje mzee? Utabaki kusema sio huyu. Yupi sasa? Kama sio huyu, mbona yule unamkataa?